What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am here. We are here in Machakos, just around Machakos town. We are here to do a Kamukuywa 3-bedroom house on this side of the world. I'm very happy that we got this opportunity. I visited here, I think, a week ago, and my client assured me and told me that, Isaac, I just want you to give me that breakdown na ukuje uanze kazi. And as we always say, when you are going with Kamukuywa house, you don't need a plan. So we are here ready to start working on our project. Hata tumekuwa tukionyesha client venye itakuwa kupima. We have done an amazing job here. My team came in. I also came on this side some I also came here sometime back. I think it was on Wednesday, on Saturday. I came here on Wednesday, and that is why you will see that I have not been posting because ya hii mambo ya masafari, but we are officially back. Tuko hapa kufanya kazi. I'm glad that this client gave us her trust and we are here to execute. We always say that when you trust us, you must always expect the best. So we are here with my team. Wameanza, sisi ndio tumefanya kubomoa the ile building imekuwa, but at a fee. Tumejenga site house hapa yenye watu wangu watakuwa wanakaa, simiti zinakuja zinakuwa. Those are some of the essential things that people need to know, and those are some things that bring in some extra cost in construction. I understand when I say that we bomoed the old structure that was there and then build the site house. Someone will want me to go on their site nifanye hiyo kazi at no compensation. These people who work, hata client ako hapa, she's just around. She know that they are here working na si kazi rahisi, so you have to at least pay them. Hata kama site house wao ndio watakaa, wakishamaliza itabaki ikikusaidia kwa 1 2 3 nyumba yako ikiendelea. So we always also, if you are not in position to do it, tunakuwekea kanyumba faster faster, mambo yako inakuwa sawa. So we have some material here. Tuko hata na the one thing that I love about Ukambani ni mambo ya mawe. Yaani hapa nimeletewa mawe, unaona hizi mawe, kuna zingine hapo, kuna zingine pale, mpaka naangalia nasema, hey, kwani sisi huwa tunaibiwa ama nini? Because these are only 2000 na ni mingi namna hiyo. But that aside, let's come tuone tu ile kazi tunataka kuwa tunafanya hapa, and we are encouraging people that you can also do the same on your side. Usiwahi ogopa. Ile kitu mimi nitawaambia ni usiwahi ogopa. We nafanya video nakupigia, nafanya video. Huyo ni my plumber. So we are here, journey, a beautiful journey has already started. Ukiangalia hapa, my team is here, wamefanya hii site house, wamejenga, wameangusha, wamedemolish the old house yenye ilikuwa hapa, and still sasa watakuwa wanachimba hizo mitaro, alafu tuanze kujua venye tunapanga hapa kazi kila ikuwe in order so that everything is in order. It is amazing when we get opportunity to work across the country. It's so amazing when people from different part of the country. Kuna watu wanapenda kunipigia nikifanya video, but let me niweke silent kidogo. So this is our amazing site. Hapa ndio tunaenda kujenga a beautiful 3-bedroom house. You can believe me if I say that in the next 2 weeks tutakuwa hapa kwa wall plate, and my roofing guys will be here on site also almost immediately, kwa sababu unaona this is a client who is building for their mother, so we need to ensure that we do it timely, ndio mama arudi asikie nyumbani. You know, for those of us who may not know, mothers always have affection at their place. Hata ukichukua mama yako ule anaishi tu kwa village nyumbani, uende umchukue upeleke kwa boma yako ama kwa nyumba yako Karen, still utasikia tu akisema nataka kurudi nyumbani. Kwa nini? There is that affection that they have created, and wakikaa mbali nayo kidogo wanasikia wakiwa wagonjwa. So We are aware of that fact, and that is why we are saying we have to build this house as fast as possible. In the next 2 weeks tutakuwa tumemaliza wall plate, roofing ikuja ifanywe, madirisha itakuwa inachomwa in the process, tufanye plaster ya nyumba, ikiwezekana mambo ya finishing ianze, mama arudi nyumbani. So it's a beautiful journey, a journey that I will encourage anyone. It feels good for me when I come at your place and we are coming to change the picture of the entire place, because believe me you, the house we are going to build here, mimi si ati najichocha, but the house that we are going to build here, it's going to be unique. It's going to change the face of this home, and it's going to be a welcoming house, because that is what we always do. For those of us who know our house in Kamukuywa, this is exact house kama ile, na team iko hapa tayari kuhakikisha that we execute that plan accordingly. Tuifanye tu vizuri. For someone who is planning to build or who is out there na anapanga pia kubadilisha nyumbani, changing home is one of the best things that you can ever do. I always say that, and I think if my client was able to say, they will tell you that mahali mama ameenda saa hii, kila wakati anatamani kurudi tu nyumbani, aone nyumbani. So you will be lucky if you can also decide, make a decision na hii safari yetu ya kubadilisha nyumbani. Kubadilisha nyumbani starts with parents, even you yourself, kwa sababu ukijijengea nyumba mzuri mwenyewe hata utakuwa unakaa unakuwa na morali ya kurudi nyumbani. So my campaign has crossed. We are on this side of the world. Machakos is just some kilometers away from Nairobi. But this is going to be one of the best thing that client is doing. Na mimi nataka kumwassure, courtesy of my team, very soon atakuwa naona mabadiliko hapa. Tunataka tutoke hapa kama tumetengeneza hii place vizuri sana. Tukimaliza hii nyumba, tufanye roof, tuifanyie finishing, mwenyewe atakuwa anakaa hivi anasema, "Yes, that is what I exactly wanted." So we are here, we are here to deliver. My team is here. People from Eastern Province, people from Eastern Province, I simply means watu wa Makueni, watu wa Machakos, watu wa Kitui. I'm very glad. On this side, mimi huwa tunasema mimi ni Muthoni because I married just from here. Hapa, even I went to my in-laws the other day, nikapatana na mtu jirani wa ule nilioa, akauliza, "Si wewe ni Isaac's Insights, unapatikana huku unatafuta nini?" I told him that I got here flower. So you are my Muthoni, and I'm glad that you people are also coming strong, ensuring that tunawafanyia kazi. I and my team can assure you that we are not going to let you down. From here, I'll be in Kibwezi tomorrow. Same time, I'll be in Kiboko, where we are also doing amazing 3-bedroom house. And I think also on Monday, we are glad that we have a project that will be starting in Kangundo. So watu wa Eastern Province, Isaac's Insights is here to ensure that anawafanyia kazi na tutafanya kazi sawa sawa. So let me maybe just go around niwaonyesha, and I'm also glad about Central. We'll be going in, I think on Monday evening I will be in Othaya. Watu wa Othaya, expect me, I will be there just to ensure that kuna client ako huko anasema lazima tuende tufanye site visit. Please, when we plan for site visit, you always pay. I always insist that kwa sababu kuna mtu ataniita niambie kuja kwa site yangu na hayuko tayari kulipa site visit. Even this client, for me to be able to advise, I came for site visit na tukakuja tukapanga kila kitu and they paid me kukuja hapa. So si ati niliambiwa ati Isaac kazi iko hapa. Someone ever told me that si unatafuta kazi, na mtu akitafuta kazi si anatumia pesa yake, na nikikuja na usinipatie. That is always the nini behind. But we are glad that Most of you are considering giving us that noble opportunity to work on your projects. Tunaendelea kufanya kazi zenu. Ukiangalia hapa sisi ndio tumefanya hii demolition. Huyu najua mnamjua, alafu na huyu ngaje, huyu nimemwambia akipata huku, you know, girls from this side they are brown skin. So wewe ukipata utatoa nini hapa, utatoa albino. But it will be amazing also if we come here, mkuje mnisaidie hii safari, inakuanga tamu sana. But that is just a simple joke. So we are here, tuko hapa kuhakikisha tunafanya kazi hapa vizuri. Tumekuwa tu tukionyesha client nyumba yako sasa itakuwa inakaa hivi, hii space inabaki huku, and then on the other side also some space will remain there so that you can be able to walk around your house. You know, sometimes when we are living, unafika mahali unasikia unaambiwa na daktari asubuhi lazima ukuwe unazunguka, so lazima tukuachie ka space. Ukiambiwa na daktari hapa milima iko milima iko huku, uweza anza kutoka kwako unaenda kutembea, milima itakuua. Unajua unaweza ambiwa ufanye tizi na tizi kumaliza. But we have ensured that we remain with some space here, some space also here. I think we will be doing a kitchen hapa. Tukishamaliza, tukisha sukuma sukuma hii, tutakuwa tunafanya kitchen yetu hapo na mambo itakuwa sawa sawa. So it's a beautiful journey that is starting here in Machakos County. I'm glad that I've got this opportunity to just do what we always do best, and we will be doing. Our house is just a simple house with a veranda of 6 by 18, and then hapo tuko na 18 by 18 sitting room. Our dining is 14 by 13. Tuko na corridor kama kawaida. So it's just an amazing house. You sit back and wait for the results. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Sit back tuone venye hapa kunaenda, and I'm glad if you have an old house na udemolish venye imekuwa demolished hivi, pia inakusaidianga sometimes ikikuja kwa mambo ya backfilling. So watu pia wasiogope na kusaidia upande wa backfilling. Sisi tutatumia hizi mawe mawe tukishajenga foundation yetu kama kawaida, we have to raise our foundation kwa sababu you know now we are here and we can see the natural state of this land, so we have to do a perfect foundation. You sit back, let's just wait. Mimi nitakuwa hapa, nitakuwa mwingi wa huku kwa sababu niko sasa na different projects zinaendelea. Ninajua nitakuwa hapa Machakos for some time, niki watu wa Airbnb hapa. Najua sasa mtakuwa mnani host kidogo kidogo kwa sababu we have to ensure that hizi kazi zinafanyika vizuri. Kufikia hapo ndugu zangu, mnasikia wale wanaongea background, wacha nimalizie hapo, na mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.